A British national has been found dead inside his car at Casaurina, Malindi County. Greggory Graham Parsons' body was found by a G4S guard who reported to work for a night shift. In what is suspected to be an act of suicide, Paul Odhiambo says the deceased was in his car. A hose pipe had been fixed in the car's exhaust pipe and through the driver's window. The deceased also had a black plastic bag pulled over his head. Those who were first on the scene claimed they found a suicide note.
Manake bila hii akija kwa shetani. Nimeingia nikafungua gate, alafu nilipoingia nikachukua ufunguo kama kawaida, lakini nilipata kama taa zinawaka juu, safety lights, ambapo si jambo ya kawaida kwa mzee. Nilipozunguka pengine nilikuwa nadhani mzee anaoga kule nyuma. Nilipozunguka kule nikamkosa, nikaanza kumuita, "Boss, boss, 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 where are you, boss?" Hakuna respond. Alafu baadaye ndo nikabofya alarm. Alafu nikishabofya alarm, alarm ikaja respond, ndo baadaye mmoja wetu akafungua nini mendo ya nini ya mlango pale gari iko, ndo tukaona mzee amesuffocate huko ndani ya gari.